Ladies and gentlemen, mambo vipi? Karibuni sana katika YouTube channel hii. Kwa majina naitwa Msalike. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kujoin katika YouTube channel hii, naomba ubonyeze hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe ili twende pamoja kutizama hii video. Nadhani unaona leo nimeingia tofauti, sio kawaida yangu. Mara nyingi huwa nafunga nywele zangu au nakuwa nimeziweka tofauti, lakini kuna videos nishawahi kuposti hapa mwanzo. Kama hujawahi kuziona, naomba ufuatilie uone kitu gani ambacho nimekiposti kuhusu nywele. Niliwahi kuonesha nywele kuwa vipi nazitunza nywele zangu. Kama unavyoziona hivi, hazisukwi na mtu yoyote, yani sisukwi na mtu. Nywele zetu za Kiafrika tumezoea lazima zinasukwa, yani unaenda mtu akusuke na nini kama hivyo ndio ziende vizuri. Lakini nywele zangu sisukwi na mtu yoyote, na zisuka mimi mwenyewe tu kawaida. Kama unavyoziona hapa, nywele zangu ni laini tu nzuri. Natumia dawa na nitakuonyesha dawa natumia na mafuta, ingawa nishawahi kuonyesha hapa, lakini nimeleta kama vile mrejesho kuangalia kuwa tokea nimeanza kutumia nywele zangu zinaenda vipi. Kama unavyoona nywele zangu zinazisha kabisa nzuri, zinaendelea vizuri kabisa, zinatamanisha na zinakuwa, alafu ni laini, zinaenda vizuri sana. Kwanza kabisa ni kuoneshe dawa ninayotumia hii hapa. Hii dawa inaitwa Radiant. Dawa hii ni nzuri sana kwa sababu ina mafuta, wameitengeneza na mafuta yake moja kwa moja, yani ina avocado ndani yake. Kwa hiyo haiumizi kwenye ngozi kama vile kuungua na nini hivyo. Kwa mara yako ya kwanza, kama ni mara yako ya kwanza kuweka dawa, unaweza ukaweka hichi chote kikopo hichi unachokiona au ukaweka nusu yake, inategemea na nywele zako ni nywele za aina gani. Je, ni ngumu, ni nyepesi au vipi? Na pia pendelea kuweka kwenye ngozi. Unavyoweka hii dawa, weka kwenye ngozi, usiweke juu, weka kwenye ngozi yako hivi chini kabisa kwenye ngozi, zitakuwa fresh kabisa. Alafu ukimaliza hapo, ina mafuta yake haya hapa yameandikwa Radiant. Nimesahau kukwambia hichi kichupa hakiuzwi hivi, kina karatasi lake ambayo limeandikwa hivi Radiant kama unavyoona hii, lakini mimi kwa bahati mbaya ninavyoweka kilitoka kile karatasi. Kwa hiyo ukashangaa ukaenda dukani kukuta mbona haiko hivi, ina karatasi. Kwa hiyo haya ni mafuta yake ambayo pia utayatumia, ni mazuri sana sana sana, yana avocado ndani yake, malaini mazuri sana. Unaweza ukapaka kwenye nywele ambazo zenye dawa au zisizokuwa na dawa, sana ni mazuri. Pia pendelea nywele zako kuzipa chakula. Ninaposema chakula, na maana ni mafuta ambayo yanafanya zijae, ziwe nzuri, ziwe zinavutia, yani ziwe nzuri. Tafuta kitu chochote chenye vitamin au nini. Mimi natumia mafuta haya hapa, yanaitwa Hair Food Formula. Hayo hapo yana vitamin A, B na E, yana protini, yani nywele zinakuwa ziko vizuri. Pia na yenyewe hupaki mara kwa mara, mara chache sana, lakini pendelea kuweka kwenye ngozi. Haya hapa nywele zangu kama unavyoziona hapa, sisukwi na mtu, najisuka mwenyewe, na nikisuka sikai nazo muda mrefu, labda siku mbili tatu nafumua. Inategemeana kama natakiwa kuosha naweza nikaosha, lakini kama hazina vumbi sioshi wala sifanyi chochote, lakini lazima naweka mafuta yangu haya hapa Radiant. Ewe mwanamke, pendeza kwa kutumia vitu visivyokuwa na makemiko ambayo yanaweza kukuumiza kwenye ngozi yako